Amina.
Faida ya nne.
Faida ya nne ya kuoshwa miguu, kuimarika kwa hatua zako na Yesu Kristo. Hii inafanya uwe imara katika kila jambo na inaleta mafanikio. Kitabu cha Zaburi sura ya 57 mstari wake wa 23.
Ehe.
Zaburi sura ya 57 naanzia mstari wa kwanza, tasoma kwa jina wa 6.
Anzia mstari wa 6.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama.
Nafsi yangu imeinama.
Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake.
Ehe. Ndiyo.
7. E Mungu, moyo wangu uthabiti.
Moyo wangu uthabiti.
Moyo wangu uthabiti.
Ehe.
Nitaimba, nitaimba zaburi. 8.
Ndiyo.
Amka utukufu wangu.
Ehe.
Amka kinanda na kinubi. Nitaamka alfajiri.
Sawa.
9. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa.
Sawa.
10. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni.
Ehe.
11 na mwisho. E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Jambo, faida ya nne inakufanya unaimarika katika hatua zako.
Amen.
Hata kama wameweka wavu ili wainase miguu yako, haitafanikiwa.
Amina. Amen. Amina.
Hata kama wamechimba mashimo mbele yako ili utumbukie, maandiko yanasema watatumbukia wao.
Amen. Amina. Amina.
Hii ndiyo faida ya nne ya kuoshwa miguu.
Amina.
Kuna watu wamewekewa wavu kwenye miguu yao ili wavu wazuie wasipige hatua, lakini wavu utawanasa walioweka.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Waliochimbiwa mashimo, waliochimba watatumbukia wao.
Amen. Amina.
Hata ukipita kwenye shimo hautatumbukia, bali utapewa nguvu ya kuvuka, na lile shimo ni kama patakuwa tambarare, kwa sababu miguu yako tayari imetiwa nguvu na ina upako wa hali ya juu.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Faida ya tano.
Faida ya tano ya kuoshwa miguu ni kupokea nguvu ya kutokata tamaa. Tarudia. Faida ya tano ya kuoshwa miguu, kupokea nguvu ya kutokukata tamaa, kwenye mabano kutokuzimia na kuendelea kusonga mbele. Kitabu cha Nabii Isaya sura 40 mstari wa 28 mpaka ule wa 31.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ndiyo.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31 na mwisho, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amina.
Hii inaleta nguvu ya kusonga mbele siku zote za maisha yako na katika njia iliyo sahihi ya Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Faida ya tano ni kupokea nguvu ya kutokata tamaa au kutokuzimia na kuendelea kusonga mbele.
Amen. Amina. Amen.
Isaya anasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Piga makofi mengi mengi mahali ulipo.
Amina.
Andiko anasema vijana wao watazimia.
Amen.
Na wazee wao watachoka.
Amina.
Lakini wamngojao Bwana hawatazimia.
Amina.
Vijana wanaotumika katika uchawi, watakaotumwa kukuloga, wakikuta miguu yako ina upako, Wao watazimia.
Amina, Ndio. Amina.
Watachoka.
Amina.
Lakini wewe ambaye uko na Yesu ndani yako, utapanda juu kama tai.
Amen, Amina.
Utakuwa na mbawa kama tai.
Amina.
Leo nakuombea kwa Yesu.
Ndio.
Tutakapokuosha miguu, ukapandishwe juu kama tai.
Amina, Amina.
Kuna watu walikuweka chini, Leo wao wawekwe chini.
Ndio. Amina.
Wewe upande juu kama tai.
Amina.
Sema nitakuwa kama tai kwa jina la Yesu Kristo.
Nitakuwa kama tai kwa jina la Yesu Kristo.